Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka katika masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Naibu wa Rais Daktari William Ruto pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekuwa na vita ya maneno kwa siku chache zilizopita. Kulingana na Kalonzo, Ruto ni mtu mbinafsi asiye na sifa za kuwa kiongozi wa kitaifa, akipeana mfano wa walioteuliwa na Daktari Ruto katika serikali ya Jubilee, akiwataja ambao hawana sura ya kitaifa. Musyoka aliendelea kumtaja Ruto kama mnyakuzi wa mashamba kama lile lililojengwa Weston Hotel kati ya mengine. Kwa upande wake, Daktari Ruto alimtaja Kalonzo kama mnyakuzi wa mashamba ya umma na akasisitiza pahala anapoishi ni shamba la serikali alilolinyakua toka shirika la vijana la NYS. Makali ya Kalonzo ya kumpa Ruto sifa kama za rais wa Marekani anayeondoka mamlakani Donald Trump zimeonekana na wengi kutokana na Ruto kumuunga mkono Albanus Muthama katika kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Machakos, kiti kilichoachwa wazi baada ya seneta Kabaka kuaga dunia majuma kadhaa yaliyopita. Chama cha Wiper kimempa tiketi aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Johnson Muthama, Agnes Kavindu, tendo linaloonekana na wengi kama njia mojawapo ya kumzima Johnson Muthama ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa chama cha UDA, chama ambacho kinahusishwa na naibu wa rais Daktari William Ruto. Hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya kuhusiana na vita mpya kati ya naibu wa rais William Ruto pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Je, mpenzi msikilizaji wa Ban TV, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili? Comment hapo chini na usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu toka hapa Ban TV bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.